Yes, Shonta Sami Sami wanasema Sami ni wengi lakini Sami wa Kizuko ni mmoja. Yes yo. Leo Sami wa Kizuko bwana, nimekusogezea story fulani hivi inayomhusu Agwen Peter ambaye ni mtangazaji wa Millard Ayo na TV yake ya AYO TV. Yes, leo bwana imetokea story kwamba Agwen Peter alikuwa amepotea siku 9 zilizopita nyuma hapo. Alikuwa haonekani nyumbani na haikujulikana wapi ameonekana. Kiufupi alikuwa amepotea kwa sababu hakuwa na taarifa ya mtu wowote kwamba ni sehemu gani alikuwa ameenda, na hivyo hivyo, ila walitangaza katika mitandao ya kijamii ili atakayempata aweze kufanya mawasiliano na watu hawa ambao wanamfahamu. Yes, fahamu. Yes, baada ya masaa kadhaa kupita bwana, tumepata story tena ya huyo Agwen Peter, mtangazaji wa Millard Ayo AYO TV, kwamba ameonekana katika hospitali ya Muhimbili Moi, kitengo cha mifupa. Na mujibu wa Moi bwana unasema kwamba wamempokea Agwen tarehe 31 ya Disemba mwaka 2024 akiwa ameumia mkono, akiwa na majeraha makubwa katika mkono wake pamoja na kichwani. Na mujibu wa majeraha hayo wanasema kwamba sababu kubwa ni pikipiki. Alifikishwa pale Moi, hospitali ya Muhimbili ambayo iko jijini Dar es Salaam akiwa hajitambui. Kiufupi alikuwa amezimia, na mpaka leo hii baada ya kutangaza ndipo inapoonekana kwamba ipo sehemu fulani, na inajulikana kwamba Disemba ya mwezi jana mwaka 2024 Agwen Peter alipata likizo ya kikazi, na huwa kawaida yake ni kwenda nyumbani, lakini raundi hii hajaonekana nyumbani, ndipo wazazi na wengineo wakaanza kuuliza kwamba vipi kuhusu huyu mtu, wakaanza kufanya mawasiliano huku na huku, haikupata madhara wala nini, kwa sababu kwake hakuwepo, kwao pia hakuwepo. Ndipo ikajileta taharuki, ndo leo asubuhi kuja kufanya matangazo kwamba Agwen Peter alikuwa amepotea, ila tunamshukuru Mungu kwamba amepatikana, ni mzima for now, anaendelea vizuri. And uko nami mtangazaji wako Sami Sami, wanasema Sami ni wengi, lakini Sami wa Kizuku ni mmoja kutoka Umenyaga TV from 255.